Baada ya kumuumba kabisa akamweka kwenye bustani, hakumsemesha chochote, lakini Biblia inasema alimchukua akamweka ailime na kuitunza. Kuna neno amezungumza hapa mwisho, ailime na kuitunza. Maana yake amemweka kwenye bustani ya kumsemesha, lakini ailime na kuitunza. Ailime nini? Si huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alichokuwa anatakiwa kulima, Mungu alimweka hapa ya kwamba atengeneze kwanza mazingira ya huduma yake kabla hata ya kuanza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Atengeneze mazingira ya huduma yake, kwa sababu yupo kwenye eneo ambalo Mungu amemweka, kusudi liko ndani yake, atengeneze. Unapoona mtu mchungaji anaweza akaitwa kuwa mchungaji, kwamba Mungu akasema naye kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, na asikusemeshe ukajenga kanisa. Sasa wewe ndio utajua kwamba wachungaji wanakuaje. Mchungaji lazima awe asimamie kanisa, awe na kanisa. Unaenda kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona watumishi wa Mungu wanaweka harambee ya kununua vyombo, ni wanatengeneza, wanailima na kuitunza huduma. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona maombi yanaitishwa kanisani kwamba tumtafute Bwana, tunailima na kuitunza huduma. Huwezi ukamtumikia Mungu kama una nguvu za Mungu. Huwezi. Yaani kama una nguvu za Mungu, my friend, na sio nguvu za Mungu kwa wahubiri tu, sio nguvu za Mungu kwa wahubiri tu. Nisikilize waimbaji, unapokuwa na nguvu ya Mungu, ukisimama kuimba hapa, nguvu zinashuka kwa sababu wewe ni mtawala, wewe ni mtu wa Mungu, umejawa nguvu. Kama unataka kumuona Mungu kwa viwango, tafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie siri, mwimbaji uliokuwa hapa. Waga kuna kitu hatukifahamu. Wewe ukisimama kuimbisha hapa, nguvu za Mungu zinashuka, zinapitia ndani yako. Mungu anahitaji kitu cha nje, anapitia ndani yako. Zile nguvu zinaanza kuwajaza watu ndani. Ndio maana unaweza kusimama mtu kuimba hapo ukaona watu wanabubujika, wanaenda kwa lugha. Sasa ngoja asimame mtu hapa ambaye ana maroho ya umbea, ya uongo, ya maroho machafu machafu. Anaposimama hapa, nguvu yale maroho si kinachomtoka nguvu za Mungu, yale maroho ndio yanamtoka, anajaza watu. Kwa hiyo ndio sababu tunataka watu waombe, ndio sababu tunataka watu wafunge, ndio sababu tunataka watu wamtafute Mungu kwa viwango. Kwa nini? Tunataka kanisa likue katika kumjua Mungu, sio katika kuijua dunia, sio katika kuijua mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndiyo sababu tunaitisha maombi ya mfungo. Na si lazima maombi ya mfungo wa kanisa. Yaani wewe kama ni mtumishi wa Mungu, kuwa na maombi binafsi. Kuwa na muda binafsi wa kusoma neno, si kuomba tu. Mimi binafsi siwezi nikahudumu kama sijafunga. Siwezi nikasimama sabuni kama sijaomba. Siwezi nikasimama sabuni kama sijamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninahakikisha katika siku nzima ninakuwa na masaa 4.5 ya kulisoma neno na masaa 3.5 ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuwa naomba soma neno asubuhi, nasoma neno mchana, nasoma neno jioni. Asubuhi nakuwa na lisali moja, mchana lisali moja, usiku na masaa 2.5. Ninakuwa naomba asubuhi na lisali moja, mchana lisali moja, jioni na lisali moja na nusu, usiku saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima nimtafute Mungu. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu inajua mimi Mungu kaweka kusudi ndani yangu. Ninakwenda kufundisha watu, ninakwenda kuwatangaza neno. Sasa nisipokujaa nguvu za Mungu, nisipojaa uwezo wa Mungu, nitafundisha matango pori. Bwana Yesu asifiwe. Nisipojaa nguvu za Mungu, sio Mungu atanitumia, shetani atanitumia. Kama unasimama kuhubiri, unashangaa kuhubiri kile ambacho Mungu amesema, alafu unaanza kuhubiri vitu nje. Na ndio maana unaweza kuona watu wanafundisha makanisa baadhi, unaweza kumtoa kufundisha ukasema hapana, mbona kama huyu mtu anatoka nje? Mbona kama mtu anafundisha neno ambalo tofauti kabisa? Kwa nini? Nguvu za Mungu ndizo zinakuimarisha mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 kwamba nanyi mtapokea nguvu akishawajieni Roho Mtakatifu ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwa na nguvu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu anawekwa alafu ailime na kuitunza. Ilime hiyo huduma yako na kuitunza. Lima hilo kusudi kwanza, hakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwenyekiti wa mama, hakikisha kwamba unaomba kuliko mama yoyote. Sasa mnisikiliza kwa makini. Kama wewe ni mwenyekiti wa kijana, hakikisha wewe ndio unafunga kuliko kijana yoyote. Wewe ndio unaomba kuliko kijana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi wa wale watu.
Halafu Mungu amekupa dhamana uwabebe, huo unawapeleka mbele zake kama vile Musa alivyokuwa anafanya. Sasa kama huna nguvu za Mungu utawabebaje? Utawabebaje hao watu? Utawasaidiaje? Biblia inasema alivyo kuhani ndivyo alivyo watu wake. Yaani wewe mwenyekiti ukishindwa kuwa nguvu ya Mungu ukawa legelege, na wanachama wanakuwa legelege. Na ndio inavyokuaga. Ukiona kanisa limejaa nguvu za Mungu ujue askofu kuna kitu kimejaa ndani yake, ndicho kinachoambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha kama ni kiongozi eneo fulani Mungu amekuweka, ni mzee wa kanisa, ni shemasi, omba, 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 funga, soma neno. Na sizungumzii kusoma neno mstari mmoja. Biblia inasema Mungu alimwambia Yoshua kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kitabu kizima. Soma Biblia. Wakati ninaandaa hichi kitabu hicho kuandika hapa cha uchumba na ndoa, nilimuuliza Mungu karibu mara nyingi sana kuhusiana, nilipita kwenye mapito fulani, nikawa namuuliza Mungu, Mungu kwa nini inatokea? Basi nifundishe. Na mambo mengi sana ninayofundisha huwa Mungu ananifundisha mwenyewe kupitia neno lake. Akaniambia jibu nililopata, nenda kasome neno. Kasome neno. Na Mungu akikwambia ukasome neno, sio usome Mathayo tu, unasoma Biblia Mwanzo tu Ufunuo. Mwanzo tu Ufunuo ndio utapata jibu lako. Kwa hiyo nikaona Mungu amenipa mzigo mkubwa sana kusoma Mwanzo tu Ufunuo kwa ajili ya swala la uchumba na ndoa. Nikaona ni mzigo mkubwa sana, lakini nikasema hapana, nikaisoma. Sikupata bado mafunuo, nikarudia tena kusoma. Sikupata mafunuo, nikarudia tena kusoma, sikupata mafunuo, nikaribu mara tatu. Almost miaka miwili mizima ninaipitia hili somo la uchumba na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana watumishi wa Mungu kuilima bustani. Naomba tuende kidogo hapo kutengeneza mazingira yako. Utasoma kwa wakati wako katika kitabu cha Wafalme sura ya pili mstari wa 23. Sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 23 mstari wa 4 mpaka wa 25 tutakutana na mtumishi wa Mungu hapo Yosia ambaye alikuwa ni mfalme. Kabla ya kuanza mfalme, huyu mtumishi wa Mungu alinifurahisha sana na Mungu alijivunia kwake. Akasema hapana mfalme yote na ataka atokee mfalme yote kama huyu. Alipoingia tu kwenye huduma ya kifalme, alichokifanya alitoa miungu yote kwenye nchi nzima, kwa sababu mfalme anatumika nchi nzima. Aliangamiza miungu yote, aliteketeza mambo ya miungu yote na akamsimamisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 na 17 tunaona Mungu anatoa maagizo. Sasa kuna mambo matatu hapa nataka kwanza uielewe. Kuna kusudi la Mungu, kuna majukumu na kuna maagizo. Kuna vitu vitatu tusivichanganye. Kusudi huwa ni moja ndani ya mtu, alizaliwa kuja kufanya kitu kimoja specific. Alafu majukumu ni yale ambayo ni mbolea kwa ajili ya kuhudumia ile huduma alionayo. Majukumu ndo kama haya kuilima na kuitunza ni majukumu, lakini maagizo ni yale ambayo yanakusaidia wewe kutembea katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2:16-17 Mungu anatoa maagizo kwa Adamu kwamba ale vitu vyote lakini mti wa katikati na katikati ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo yamekaa katika sehemu mbili. Tenda hiki, usitende hiki. Fanya hiki, usifanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema, Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema huyo mtu awe peke yake. Sasa angalia Mungu ni wakati gani anasema si vema huyo mtu awe peke yake, kisha nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyo mtu ameshalijua kusudi, yuko kwenye eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo yako ndani yake, akaona hapana, huwezi kutumika mwenyewe wewe mtu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba anahitaji mtu wa kumsaidia. Sasa kwenye huu mstari naomba tujifunze mambo makubwa mawili ambayo Mungu amenifunulia hapa. Anasema Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, badala yake anasema nitamfanyia msaidizi, nitamfanyia msaidizi, nitamfanyia msaidizi, nitamfanyia msaidizi. Biblia ya Kiingereza inasema I will make, nitamfanyia msaidizi.
Nadhani tunaelewa Kiswahili. Neno nitamfanyia sio wa sasa. Mungu anasema nitamfanyia si sasa. Yaani tujifunze kutofautisha wakati wa nyakati, wakati wa kupokea taarifa na wakati wa utekelezaji wa jambo. Kuna sauti ya ahadi na utekelezaji wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wengi ambao tumefika hatua za kuoa, tumekaa na Mungu vizuri, huwa tunajichanganya hapa. Mungu amesema nitamfanyia. Sasa Mungu anakuja mbele zako anasema wewe nitakufanyia msaidizi. Wewe uliposikia tu kwamba Mungu amezungumza nawe kwa habari ya ndoa yako, unakurupuka unaenda kuchumbia. Ndani ya mwezi huo umeshapata mchumba, ndani ya mwezi huo unataka sasa kuanza process ya ndoa. My friend, utadondokea hapo. Kuna sauti ya ahadi. Tofautisha sauti ya ahadi na utekelezaji wa jambo. Nataka tuende taratibu nielewe hii neno alifanya. Ibrahimu alipewa ahadi ya kupata watoto au kuwa baba wa mataifa akiwa na umri wa miaka 75. Anapewa ahadi. Angalia Ibrahimu alipata mtoto kwa wakati gani? Akiwa na miaka 100. 25 years anatembea katika kusudi la Mungu, lakini bado haikutimia. Ahadi ilitimia ina process, inategemeana na muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema na wewe kuwa makini. Tukimwona pia wana wa Israeli waliahidiwa wangetolewa utumwani. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kuwa utumwani kwa siku hiyo hiyo? Lakini ilichukua muda, waliteseka, lakini ilichukua muda kuja kutoka utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie Bikira Maria kwenye kitabu cha Bikira Maria. Bikira Maria tumwangalie na yeye kuhusiana na sauti ya ahadi. Lazima tujifunze kutofautisha. Nadhani ni kitabu cha